Ambaye ni padri wa Jimbo Kuu la Tabora. Katika Kanisa Katoliki kuna kitu kinachoitwa Fidei Donum. Fidei Donum, zawadi ya imani, zawadi ya kikanisa, zawadi ya uinjilishaji. Yeye ametumwa kwetu na askofu wake kama zawadi ya mwinjilishaji. Amepewa kipindi cha awali cha miaka 3 ambayo inaweza ikaongezwa. Namkaribisha sana Dar es Salaam, na nimempanga awe paroko msaidizi wa parokia ya Kivule. Sijamuona paroko wa Kivule. Alikuwa mafungo eh? Kuna wengine walikuwa mafungo wamerudi. Kwa hiyo sio sababu. Anyway, atampokea na watafanya kazi pamoja. Jimbo Kuu la Dar es Salaam inashukuru Jimbo Kuu la Tabora kwa kukutoa kama zawadi na kutakia makazi mema Dar es Salaam na utume mwema. Karibu. Naweza kwenda. Njoo njoo. Wasalimie.
Jubilei 2025. Basi nichukue nafasi hiyo kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kwanza kunifikisha mahali hapa kufanya utume huu. Lakini pia namshukuru askofu wangu mkuu Mwadhama Kardinali Mwadhama Protasi Rugambwa kwa kuniruhusu niweze kuja katika jimbo la Dar es Salaam. Na nafasi ya tatu nimshukuru sana Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus RUWA'ICHI kwa kukubali niweze kuja kufanya kazi katika jimbo lake kuu la Dar es Salaam, na hii imekuwa kwangu ni faraja na imekuwa ni furaha pia.
Karibu. Jambo la mwisho ni utambulisho wa kitabu. Namuomba Padre Gemini aje hapa. Padre Gemini ni daktari wa watu, lakini pia ni kiongozi wa kiroho. Kwa hiyo pamoja na kutibu watu, anatufundisha na kutuganga kiroho. Ametufanyia jambo jema kwa kuandika kitabu juu ya Mtakatifu Yosefu ambaye ni msimamizi na mwombezi wa jimbo letu. Namuomba alete hicho kitabu kizinduliwe.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu pamoja na mahujaji wenzangu, itifaki ikizingatiwa, na miaka miwili iliyopita nilikuja hapa na toleo la Kiingereza la kitabu cha Mtakatifu Yosefu, na kwa sababu sisi wengi ni Waswahili, basi kazi ya miaka miwili imetimilika kufanya toleo la Kiswahili. Nina hili toleo La Kiswahili linasema Mtakatifu Yosefu, mhubiri mkimya asiyejionyesha sana. Katika kitabu hiki cha sura 7, sura ya kwanza inaelezea Mtakatifu Yosefu wa Agano la Kale. Sura ya pili inaelezea maana ya neno au jina Yosefu. Na katika lugha mbalimbali, ikiwepo lugha ya Kiswahili Yosefu, Yusufu, Giuseppe. Nafikiri nimetamka vizuri, ndugu Amadori ananisikia kwa Kitaliano. Sura ya 3 ina